Na kaunti ya Wajir imeorodheshwa kama kaunti ambayo inaongoza katika visa vya ukeketaji katika eneo la kaskazini mashariki, hatua ambayo imesababisha wanaharakati kuongeza juhudi katika vita dhidi ya ukeketaji miongoni mwa wasichana. Katika kampeni inayoendelea dhidi ya ukeketaji na kutoa hamasa kuhusu madhara ya kiafya ambayo yanaambatana na ukeketaji, wadau wamehimiza kujumuishwa kwa viongozi wa dini katika kutoa hamasa kuhusu haki za wasichana na wanawake katika jamii.
FGM is common among the Somali community. They do the severe form of FGM, which is very serious and is affecting the health of women. At a tender age, the girl's health is affected, where they experience excessive bleeding during the cutting and also infection, urine retention. Sometimes you find that they get tetanus infection and they get excessive bleeding from the cut, leading to heavy bleeding and death.
The caravan is really helpful in which we engage the community in different ways of messaging. We have the banners in spreading the communication on Komesha FGM Sasa. We talk to the community. We have a dialogue with them. We engage the women, the men, religious leaders, the youth, all in getting their views on what they think about FGM and what can be done as the next step for Wajir County.
Na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza katika eneo la Magharibi.